Zulfa mdogo wangu, hujambo?
Jambo.
Samahani, nilikuwa namuulizia mdogo wangu Abduli. Toka asubuhi alivyoondoka mpaka jioni hii hajarudi. Utakuwa umemwona? Mbona umeguna?
Mdogo wako nilimuona akiwa na mtoto yule anaogopeka hapa kijijini.
Unasemaje?
Ukweli ndio huo.
Mungu wangu. Itabidi nikamwambie mama haraka sana. Maana hiyo familia hapa kijijini inaogopeka sana.
Nikikuangalia naona kabisa umetoka kumzuru mtu. Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Na wakati nimekukataza usizuru watu wasiokuwa na hatia.
Dada, mimi sitakubali mtu anidharau, na akinidharau lazima nitamuua.
Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Kumbuka hizi nguvu tuliokuwa nazo sio kwa ajili ya kuua watu. Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu?
Usije kujaribu kunipiga tena kibao, na ukijaribu nitakuonesha.
Lakini mimi mbona mdogo wangu hawezi kunielewa? Kila kitu ninachomwambia hanielewi. Yote anasababisha babu. Anafanya mdogo wangu achukiwe. Nitahakikisha anambadilisha mdogo wangu. Sipo tayari kuona mtu yoyote anamchukia mdogo wangu. Nampenda sana mdogo wangu.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi.
Mume wangu, una shida gani? Mbona upo hivyo? Sasa mbona nashindwa kukuelewa? Yaani mimi nakuongelesha afu wewe uongei, maana yake nini? Kuni ziko wapi? Wewe una shida gani? Mimi naongea kwa hiyo unisikie ama? Na mbona unalia? Una shida gani? Kuna msiba? Sasa mimi mtu naongea naye yeye yupo kimya. Sasa mimi nakuelewa nini? Unanichanganya ujue. Njoo.
Mama, kiukweli leo nimehangaika sana kumtafuta Abduli, lakini sijafanikiwa kumpata. Ila wakati nipo barabarani nilikutana na Zuu, akawa ameniambia alimuona akiwa na yule mtoto ambaye anaogopeka.
Unasemaje?
Ndio hivyo mama, yaani unavyoshangaa hata mimi hiyo hali imenikuta. Sielewi hata tunafanya nini.
Hapa inabidi niende kwa babu yake nikajue mwanangu yuko wapi, manake nishapata wasiwasi.
Sawa, itakuwa ni vizuri zaidi. Ila na mimi mama, sitachoka kuhangaika kumtafuta mdogo wangu. Lazima atampata tu. Na imani kila kitu kitaenda sawa kama tutawekeza nguvu na juhudi za kumtafuta. Labda atakuwa kwa marafiki zake huko, michezo ilimzidia akawa amelala huko huko.
Jamani Abduli, hivi kakosa kwenda kucheza sehemu nyingine mpaka kaenda kucheza kwa wale watoto? Mbona anataka kunichanganya huyu mtoto? Anataka kuniletea matatizo sasa hivi. Mwanangu.
Babu, nimekuja kukuuliza hizi nguvu tuliokuwa nazo ni za nini?
Mjukuu wangu, kwa nini unaniuliza hilo swali?
Kwa sababu mdogo wangu hizi nguvu anazitumia vibaya, anazuru watu wasiokuwa na hatia.
Sawa, nimekuelewa. Mdogo wako ninamjua. Mdogo wako ni mpole sana, lakini ni mbaya anapokuwa amekorofishwa. Kama kuna mtu amemzuru, basi huyo mtu atakuwa ndio ni mkorofi. Lakini nguvu zenu nyinyi kwa sababu ya kuwalinda na kuwapa heshima hapa kijijini.
Hapana babu, mimi sioni faida ya hizi nguvu, kwa sababu mdogo wangu anachukiwa na watu. Fanya tu mpango uziondoe.
Mjukuu wangu, hizo nguvu zina faida sana kwenye maisha yenu, maana ndio zinafanya muheshimike nyinyi. Kama tatizo ni mdogo wako, nitaongea nayo nina uhakika ataacha hayo mambo.
Babu, ili sisi tubaki na hizi nguvu, basi ziwe za kusaidia watu, sio za kuzuru watu.
Sasa mme wangu, kila swali ninayokuuliza unashindwa kunijibu. Sasa mi nashindwa kwamba naanzaje kukusaidia, kwa sababu kila ninachokuuliza unijibu. Sasa mi nifanyaje? Eh? Basi jaribu kuniambia hata kwa ishara, nijibu hata kwa ishara, una nini? Kitu gani ambacho kimekukuta? Lakini mimi nimefikiria kitu. Inabidi hili jambo nisilikalie kimya kabisa. Natakiwa nifike nyumbani kwenu nikawaambie kitu kinachokusibu, maana usije ukanifia humu ndani mimi nikapata kesi. Cheki, unaniangalia tu, kwa hiyo hujui hata kutikisa kichwa. Mimi nakuachia hizi mboga, nazibandika kabisa, naomba uzichochee, sawa? Umenielewa? Mimi naenda nyumbani kwenu.
Wamtafutaje mtu aliyekufa kati ya walio hai?
Wewe unamaanisha mdogo wangu ameshakufa?
Hilo sio swali, hilo ni jibu.
Umefaidika na nini sasa? Eh? Nakuuliza, umefaidika na nini? Kwa nini mnatuonea sana kwenye kijiji hiki? Huyo mdogo wangu amekukosea nini?
Lazima utalipia. Lazima utalipia. Siwezi kukubali mdogo wangu anakufa bila kosa lolote. Lazima nimtetee na nitahakikisha na kuwa wewe mtoto wewe.
Kelele! Ukiendelea kuchonga mdomo wako utamfuata mdogo wako.
Karibu.
Asante mzee Nasoro. Nimekuja hapa kumuulizia mtoto wangu. Watu wameniambia wamemwona na mjukuu wako.
Hivi nyie watu wa kijiji hichi mna matatizo gani? Kila tatizo kwa mzee Nasoro, kila tatizo kwa mzee Nasoro. Kwa hiyo mimi ndio mwenye wajukuu peke yangu. Kwa hiyo kila tatizo likitokea kwa mzee Nasoro, kila tatizo likitokea kwa mzee Nasoro.
Unawatetea wajukuu zako, lakini katika hiki kijiji wanaongoza kufanya matukio. Sasa mtoto wangu asipoonekana, wanahusika wajukuu zako.
Mwanao hapa hajafika na hayupo.
Sawa mzee Nasoro, si unakataa? Lakini chochote kinachomtokea mtoto wangu anahusika mjukuu wako.
Wewe usinitishe tena, uondoke sasa hivi nyumbani kwangu, na ukiendelea kubaki hapa kitachokukuta usinilaumu. Toka kabisa hapa kwangu, usinitishe wewe. Mimi ninakotoka unakujua.
Mwanangu toka nimemzaa hakuwahi kupatikana na tatizo lolote ambalo lingemfanya yeye ashindwe kuzungumza. Leo unaniambia mwanangu azungumze, nini kimemkuta?
Kiukweli mama, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kama nilivyokuambia tu kwamba alienda kutafuta kuni, lakini ghafla nashangaa narudi, nikimuongelesha haongei, nikiongea hichi haongei chochote, na ndio maana nimeamua kuja kwako ili tujue tunafanyaje.
Sasa nisikilize, naomba ukitoka hapa uende ukamchukue umlete hapa nyumbani. Umenielewa?
Basi sawa mama, ngoja mimi niende, muda si mrefu tutarudi. Ah, kwaheri mama.
Nini kimemkuta mwanangu?
Vipi mwanangu? Mbona umekuja kinyonge sana? Umefanikiwa kumpata mwanangu? Nakuuliza, mbona ujibu? Eh? Mbona unanipa wasiwasi sasa?
Mama, Abduli amekufa.
Unasema?
Mama. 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 Mama, amka basi. Mamangu usiniache. Mama. Mama, amka basi.
Nilienga dunia yangu juu ya jina lako.
Mama.
Kila ndoto niliweka sura yako.
Mjukuu wangu, ni kweli una nguvu, na mimi ndio nilokupa hizo nguvu, lakini usiwaue watu wasiokuwa na hatia.
Babu, wewe unajua kabisa watu kijiji hiki wanadharau, na unajua mimi sipendi dharau. Wakinidharau itawazibu.
Ua.
Kweli dharau sio nzuri. Kama mtu akikudharau ina haki ya kumwadhibu, lakini hutakiwi kumwadhibu mtu asiyokuwa na hatia.
Sawa babu, lakini dada anatetea watu wengine, mimi ananitenga.
Nyinyi ni ndugu, inatakiwa kupendana. Na dada yako tayari nishaongea nayo.
Sawa babu, nimekuelewa.
Haya mjukuu wangu mzuri, kwende na siasa hizo hizo, na mimi ndo nazipenda.
Vipi tena ndugu yangu, mbona na mapanga wapi? We vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi? Upo kwenye jazba, umeshika panga, yaani unavyoonekana unakokwenda sio sehemu salama. Kuna shida gani ndugu yangu? Kama kuna mtu amekukosea, tafadhali usitumie hasira kuchukua maamuzi. Hizo hasira ambazo uko nazo sasa utakuja kujuta baadaye. Sasa umebahatika kukutana na mimi, nikusii tu ndugu yangu, naomba ahirisha hicho unachokwenda kukifanya, japo sikijui. Acha tu ndugu yangu, hizo hasira zitakuponza. Alafu kwani wewe uzungumzi? Mbona unaleta masiara? Mimi nakujua fika wewe Kasanga unazungumza. Kwani unaongea kwa ishara ishara? Wewe vipi, una shida gani? Una shida gani huyu? Huyu hayuko sawa huyu. Shemeji, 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 mume wako.
Mume wangu amefanya nini tena?
Nimekutana na mume wako. Mume wako anaonekana yupo kwenye jazba, tena isitoshe ameshika panga. Anavyoonekana kuna mtu anaenda kumzuru.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia umemwona wapi sasa?
Nimekutana naye kule juu kwenye barabara kwenda kwa mzee Nasoro, anaelekea kule. Muwai.
Kwa hiyo uje na panga kuniua. Unajua kwa nini nimeondoa sauti yako? Nataka utunze siri yangu, na kicho kuponza ni macho yako kuona visipokuhusu. Sasa basi, ukitaka kufa simama hapo hapo.
Ondoka, ondoka! Wewe si nimekukataza we? Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu wakati nimekukataza? Unajifanya unielewi, unajifanya ujielewe. Sikiliza Leisam, unapoendea utanichukia, takupiga makofi. Usizani na kuogopa ogopa, nadhani unanielewa. Dada, nilikwambiaje kuhusu kunifuatilia? Unielewi? Lazima kufuatilie kwa sababu wewe ni mdogo wangu, na siku yoyote nikuone unaua watu wasiokuwa na hatia, utanijua mimi ni nani. Kama nguvu ulizokuwa nazo na mimi ninazo. Sasa nitakuonyesha, ole wako urudie. Sasa babu hataki asitaki, hizi nguvu hatazitoa kwenye mili yetu. Usiniogope, mimi sio mtu mbaya, lakini ulichokiona hapa usiseme kwa mtu yoyote, hata mke wako. Ukisema sauti yako itapotea tena, na hutakiwi kusema mdogo wangu amekuzuru. Ficha siri hii ili uendelee kuwa salama. Nadhani umenielewa.
Mbute, mdogo wako.
Mdogo wangu umemwona wapi?
Wakati nimeenda kutafuta kuni, nimemwona kule porini.
Ah, umemwona porini? Twende unipeleke, twende.
Mke wangu, leo kuna jambo nataka tuzungumze, ila nilikuwa naomba unielewe. Nimekaa nimefikiria, nimeona sio vyema mimi kutoka nikiwa naenda kazini alafu nakuacha ukiwa na hali yako kama hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mke wangu uende nyumbani mara moja ukajishikize, unaona, ili mpaka pale utapojifungua, alafu kisha utarudi nyumbani, au nitakufuata mke wangu.
Siendi kokote. Yaani jibu rahisi ndio hilo. Naijua nia yako. Mi niende nyumbani leo ujitawale huko. Sikia mume wangu, wewe umenitoa kwetu nikiwa sina mimba. Hii mimba nimeipatia hapa hapa. Na kuilea sio mwingine, ni wewe mwenyewe mpaka mwisho. Siwezi nikawapelekea wazazi wangu mzigo wa mimba. Sijui umenielewa baba?
Sasa mke wangu, Yaani unajua unanipa changamoto mimi. Yaani pale ninapotoka alafu nawaza nyumbani kuna mtu. Tena yule mtu hali yake sio nzuri. Na ndio maana najaribu kukupa ushauri. Kwa sababu inafahamika mtu anapokuwa na ujauzito, baadhi ya miezi inapokaribia anapaswa kwenda nyumbani kwa sababu kuna vitu ambavyo utavitaka, umeona? Lakini mimi nitashindwa kukutimizia kwa sababu ni mwanaume. Lakini utapoenda nyumbani, tambua kule kuna wazazi. Na pia hata kama ukitaka mahitaji, mimi nitakuwa nakuhudumia tu. Kwani simu si unayo mke wangu?
Nitajishikilizia hapa hapa. Siendi kokote.
Da, tatizo lako wewe mke wangu ni mbishi. Mimi nafanya hivi kwa faida yako mke wangu. Hapa ni nyumbani kwako mke wangu. Kwa nini unakuwa hivyo lakini unashindwa kunielewa?
Baba, kwani unielewi? Si nimeshakwambia jamani, mimi siendi kokote. Kama kwenda nitaenda, lakini sio kwa sasa. Hilo swala lako la kuniambia mimi niende nyumbani, naomba liwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki tena nilisikie. Sijui tumeelewana?
Mke wangu. Wewe mke wangu wewe. Yaani tatizo ni mke wangu huyu. Atakuja kushikwa na uchungu nikiwa mimi sipo. Nani atamsaidia hapa? Kijiji chenyewe hichi kinajulikana, kinanuka uchawi mtupu. Wewe mke wangu wewe.
Mnawasha moto usioweza kuzima.
Mke wangu, yaliyopita ameshapita. Kwa sasa hivi tugange yajayo. Kikubwa sasa hivi nitakuwa shukuru mume wako naongea.
Hapana mume wangu, mi siwezi kukubaliana na wewe. Yaani ulikuwa hauongei na kuuliza nini kimekukuta haunijibu, unaniambia eti nisahau yaliyopita tugange yajayo. Hilo haliwezekani. Naomba uniambie ni kitu gani ambacho kilikukuta.
Mke wangu, sasa hivi nitakuwa shukuru mume wako mimi naongea. Hebu ya nyuma yote futa. Unataka ujue ya nini? Yatakusaidia kitu gani wewe?
Na mimi nimekwambia sitaki, nataka kujua. Hivi angekuwa ni mamako anakuuliza ungemficha? Eh? Na mamako lazima atakuuliza umjibu, utamficha? Au unanificha mimi kwa sababu sio ndugu yako? Mimi nataka kujua ni kipi ambacho kilikukuta mpaka ukashindwa kuzungumza.
Sawa, si unataka nikwambie? Ngoja nikwambie. Kimenikuta.
Ulichokiona hapa usiseme kwa mtu yoyote, hata mke wako.
Tuiache tu mke wangu.
Mjukuu wangu, mbona unaniangalia kwa hasira hivyo?
Babu, unaona nilivyokuja hivi? Sitaki kuja kama nilivyokuja leo. Mara pili yake nataka nije natembea. Maana yake namaanisha hizi nguvu tulizokuwa nazo kwenye mwili yetu uziondoe.
Wewe mbona sio muelewa? Hizo nguvu zinawasaidia nyinyi kuwalinda.
Sasa unaniambiaje niziondoe?
Babu, staki. Nimeshakwambia hizi nguvu tulokuwa nazo kwenye miili yetu uziondoe. Unasababisha mimi na mdogo wangu tuwe maadui.
Wewe nani kakupa sauti ya kuja kunipandishia mimi babu yako? Hayo mamlaka umeyatoa wapi? Unanizoea eh? Sasa nisikilize. Hizo nguvu siziondoi na mtabaki nazo. Haya, nikifumba na kufumbua, sitaki hata nikuone hapo.
Nisikilize babu, nitapambana mwenyewe kuziondoa hizi nguvu kwenye miili yetu. Nadhani umenielewa.
Ondoka. Huyu mtoto ameanza kunizoea eh? Anaongea na mimi kama mtoto wake wa kunizaa. Inatakiwa nianze kumchapa huyo. Atazoea.
Ehe, shoga yangu, nimekumbuka kitu. Hivi una taarifa za Abduli potea?
Abdul amepotea?
Ndiyo, kapotea. Na mara ya mwisho alionekana na Leisa.
Leisa? Hivi mbona wale watoto wanapenda kujamulia mambo? Yaani natamani nikutane na yule Leisa nikanyonge, maana kijiji hiki hadi wa baba anamuogopa yeye. Sijui kanajikuta kanani.
Shoga yangu, hata usiongee hivyo. Wale watoto hapa kijijini ni hatari na wanaogopwa na watu. Shauri yako.
Acha wamuogope wao, mimi simuogopi kitoto kama kile. Na wao hamna kazi ya kufanya, twendeni kawape kazi. Nendeni.
Hivi dada, unajitambua kweli? Hivi wewe ni wa kuondoka pale nyumbani na kumwacha huyu mtoto peke yake?
Kaka, nimetoka kwenye kuni.
Kwenye kuni wapi? Wewe kama ungeenda kwenye kuni ungekuwa umebeba kuni hapa. Kuni ziko wapi? Yaani dada yangu umeshaanza tena kuhangaika. Mtu alokujaza mimba akakuzalisha simjui mpaka leo. Sasa umeshaanza kuhangaika uniletee tena mjomba mwingine. Mimi nimekwambia na shida na wajomba. Yaani kweli mtoto huyu wa kumwachia mji auangalie? Kama ningekuta kuku zangu zimeibiwa, ungenilipa? Basi ungeniambia mimi ninatoka ili nijue kwamba mimi hapa nyumbani hakutakuwa na mtu. Maana huyu hapa hata angekuja wezi, hakuna chochote kile ambacho angefanya. Mbona hujitambui?
Kaka, yani hata usinipokee. Nilichokutana nacho leo sijawahi kukutana nacho tangu nizaliwe. Yaani hata nikikuhadisia hapa hautonielewa. Naomba twende nyumbani nikakwambia nilichokutana nacho huko.
Kipi hicho ambacho wewe hujawahi kukutana nacho? Wewe kuna kitu ambacho hujawahi kukutana nacho wewe? Kwa ninavyokujua na kuhangaika huko. Mimi nachokijua kila kitu wewe ushakutana nacho. Sasa sijui ni kipi hicho unaniambia nilichokutana nacho sijawahi kukutana nacho. Haya, twende ukanielekeze ni kitu gani hicho.
Sasa kaka, hayo matusi sasa. Mimi nakwambia ukweli, nimekutana na kitu kibaya huko porini. Nielewe basi. Yaani hapa njiani hata nikikuelezea utaniona kama chizi tu. Nakuomba twende nyumbani nikakuelezee kakaangu. Na imani utanielewa tu.
Haya, huyu mtoto umemwacha pale. Kuku zangu zingeibiwa ningemdai nani?
Kuku haziwezi kuibiwa. Eti Meli? Kuku zimepotea? Haziwezi kupotea kuku bana. Mimi namwamini huyo mtoto.
Kaa chizi. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Huyu anaweza kujua kama kuku zangu zimepungua au ni zile zile? Wewe kweli akili zako haziko sawa.
Mambo Tina?
Poa, mzima?
Mzima. Hivi huko ulipotoka hujakutana na wadogo zangu?
Hapana. Huko nilikotoka sijakutana na mtu yeyote yule. Wewe ndio mtu wa kwanza kukutana na wewe hapa.
Sio hata atakuwa ameenda wapi hawa?
Kwani hawajakuaga?
Hapana. Nimerudi tu nyumbani nimekuta mlango wazi.
Wana kawaida kutoka bila kuaga kwani?
Leo ndo kwanza mara ya kwanza. Ila acha ngoja mimi niendelee kuwatafuta. Unapoenda huko ukiniona wadogo zangu waambie nawatafuta.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Nikiwaona nitawaambia kuwa unawatafuta.
Haya sawa.
Kaka, kwa kile nilichokiona kwa yule mtoto natamani kuhama, maana kilichomkuta yule, yeye nahisi kama na sisi kitatukuta.
Mimi kwanza siamini. Unajua dada, muwe mnatafuta na vitu vya kusingizia. Kitoto kilivyokuwa kizuri kile, kitoto kidogo vile, yaani sura yake haifanani kabisa na ushirikina. Angalau ungeniambia hata yule babu yake, unajua lile babu yake lile lina sura ya kishirikina. Hata mimi ningekubali kwa sababu sura yenyewe inaongea kabisa ile zee shirikina. Lakini mtoto mdogo, kitoto kizuri kama kile, wewe unafanya mimi niamini nilichokuwa nafikiria. Wewe hukwenda kwenye kuni, wewe utakuwa umeenda kupuyanga huko, afu hapo unanitengenezea story. Yaani nikuamini kwa story zako za kijinga kijinga kama hizo. Hiyo si movie hiyo unaniambia ndugu yangu. Eti mtu kapotea. Tangu nazaliwa hivi sikuwahi kuona hata kuku anapotea. Mtu anapotea vipi?
Kaka, unadanganyika na rangi. Yule mtoto ni mdogo, ni mweupe ndio, lakini ana mambo makubwa. Alafu kaka, unatakiwa uniheshimu. Unaniambiaje mimi nimetoka kudanga? Una uhakika? Mimi nimetoka kutafuta kuni na hiko ndio nilichokutana nacho. Kwani uniamini?
Tafuta watu wa kuwaongopea, lakini mimi usiniongopee kabisa yani. Na siku nyingine dada, unapoondoka hapa nyumbani hakikisha unambeba mtoto wako. Mimi siko hapa kwa sababu ya kulea watoto wako. Huyo mtoto maskini ya Mungu sijui ana shati mbili, aliyekuzalisha haleti hata nguo. Unahangaika kutafuta wengine wa vichakani. Na hapa bado sijahesabu kuku wangu. Nikihesabu kuku wangu nikikuta amepungua hata mmoja, wewe na mlinzi wako huyo mtoto huyo mtalipa kuku wangu.
Odi. Odi. Ah, bwana Upepo. Ah, shemeji, habari za saizi?
Salama.
Shemeji, nimemkuta Upepo.
Wa nini?
Kuna kazi imepatikana kule. Kwa hiyo nimempitia twende tukatishe. Najua tukitoka kule tutakuwa wote watamu.
Mume wangu afanye kazi hizo.
Ah, shemeji, hebu acha masiala bwana. Kila siku miaka zote tunafanya kazi hiyo. Leo unaniambia afanye kazi hiyo. Hebu acha masiala. Hebu nitie kama yupo ndani nitie tukafanye kazi bwana.
Nimeshakwambia mume wangu afanye kazi hizo. Kama alikuwa anafanyaga enzi hizo, sio hizi za sasa. Sijui umenielewa?
Sawa, utamwambia nilikuja ila.
Ondoka.
Lakini shemeji,
Naomba ondoka.
Mbona kama nimesikia sauti ya Soni hapa, kaenda wapi?
Wewe, Soni gani alokuja hapa? Kati alikuja amua kuulizia hela zake.
Mke wangu nilikuwa nasikia masuala ya kazi kabisa pale.
Wewe. Wewe, hapa hamna kazi, naomba rudi ndani.
Mke wangu, wewe unavuna tutakula nini?
Wewe naomba rudi ndani.
Mwanangu, mkeo alikuja hapa alisema wewe uzungumze. Nini kilikukuta mpaka ulikuwa uzungumze?
Mama, mke wangu alichokuambia ni kweli. Kuna changamoto ilinikuta, nikajikuta nashindwa kabisa kuongea.
Shida ilikuwa ni nini? Maana mimi ninachokijua mwanangu, wewe huna tatizo lolote.
Haupaswi mama kuifahamu. Ila cha msingi nitakao shukuru tu mwanao mimi naongea.
Kwa hiyo mimi mamako sitaki kujua. Nani anatakiwa kujua?
Naomba nielewe tu mamangu. Na kama nitaweza kukuambia wewe, jua napoteza kabisa maisha yangu.
Mwanangu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kama hutaki kuniambia nini kilikukuta, basi matatizo yenu mwe mnamalizia huko huko. Unanipa mawazo mimi na kufikiria wewe afu unashindwa kuniambia nini kilikukuta.
Kwani mama usichoelewa hapo kipi yani? Mimi nishakwambia tayari kwamba nikiweza kukuambia wewe, mimi nakufa. Upo tayari mimi nikwambie ili mimi niweze kupoteza maisha yangu?
Ah, hutaki kuniambia mimi, basi baki na siri yako.
Mama.
Mambo shoga yangu.
Safi.
Vipi, mbona umekaa porini peke yako?
Wewe acha rafiki yangu. Na watafuta wadogo zangu, wameondoka nyumbani bila kuniaga. Nimewatafuta kweli, sehemu zote wanazochezaga, sehemu zote wanazoendaga, ila sijabahatika kuwaona. Nimezunguka sana, na maana naona nimekaa hapa chini, nimechoka.
Da, pole sana shoga yangu. Lakini mimi wadogo zako nimewaona.
Umeona wadogo zangu?
Ndio.
Wapi?
Nilipishana nao akiwa na Leisam. Kibaya zaidi, amewatanguliza mbele, yeye akiwa nyuma na fimbo, sijui anaenda kuwafanya nini.
Ah, Mungu wangu. Sio atakwenda kuwafanya nini wadogo zangu? Basi naomba unipeleke rafiki yangu. Mimi kule naogopa kwenda mwenyewe.
Shoga yangu, huo msala kwako, mimi hapana. Wewe mimi nishakwambia sehemu alipo uende mwenyewe.
Ah, Soni huyo. Hapo unaona ile mnene kidogo.
Ndugu yangu, tajiri wewe, ushatuachia mikazi migumu. Sasa ufanye mikazi migumu tena.
Mwanangu unakosea unavyosema hivyo. Yaani unavyoniona hapa mwanangu sielewi. Toka asubuhi nilikuwa nina buku hiyo. Yaani kwenye kuzunguka zunguka kwa mitikasi yangu nimekula 300, hapa mfukoni nina 700. Alafu nikicheki na mazingira ya nyumbani kwangu kwa ile hali aliyokuwa na mke wangu, babu, kichwa kinalipuka.
Bwana Upepo, mimi nimekuja kwako. Ila sikukukuta, nikamkuta mke wako. Nikamwambiaje kama mume wako yupo? Sawa.
Mwambie twende ukafanye kazi. Cha kwanza akasema haupo. Cha pili akasema kazi ngumu wewe ufanyi. Kanithibitishia kabisa wewe kazi ngumu saizi umeshaachana nazo. Na ndugu yangu, siku ya leo umekosa hela. Tumepiga watu hawa wawili. Bosi alitoa 75. Mimi 35, Loni 35. Kwa hiyo saizi bwana maji maji kidogo nashtua shtua. Ila pole mwanangu, pole. Kabuku haka hapa ndugu yangu, utashtua shtua na wewe.
Nikajua mwanangu anataka kunitoa hata 10,000 au hata 5,000. Unanitoa buku hii rafiki yangu.
Sema unajua nini? Mke wako Jau anakukosesha hela. Tumbo lenyewe lile lishaanza kushuka. Poa, baadaye bwana.
Hapa kweli hivi kwanza nijiulize, hivi yule mwanamke hivi kweli nilimtongoza mimi au nilitafutiwa tu kwa kuwa umri wangu umeenda? Hakika hapa nimepatikana upepo. Lile sio jike, bali lile gumegume. Yaani jike katika jike, gumu bishi kuelewa lile. Yaani akili zake sijui ninazipelekea wapi. Eh? Kila nikilielekeza pita kulia linapita kushoto. Majike kama ndo maana tunayatelekezaga tu. Hivi nifanye nini kwanza hii?
Dada, unajisumbua. Hicho kitu hakiwezekani. Unapoteza muda wa bure.
Mdogo wangu, hamna kitu kibaya kama kuchukiwa na watu. Mimi nahangaika huko na kule ili watu wakupende mdogo wangu, wewe uoni?
Sina shida ya kupendwa na watu. Kama hawanipendi waache. Na wewe ukiendelea na ubishi wako, siku nyingine sikusaidii.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa, lakini vitu unavyofanya hivyo sio vizuri, unaua watu wasiokuwa na hatia. Mimi sipendi mdogo wangu, naumia na sitachoka kupambana. Lazima hizi nguvu zitoke kwenye miili yetu. Nitahangaika huku na kule, hizi nguvu zitoke kwenye miili yetu. Naomba nielewe mdogo wangu, tusaidiane wote kwa pamoja ili tuziondoe hizi nguvu. Mbona unielewi? Kila siku nakwambia hivyo mdogo wangu.
Niache, naona unanipigia kelele.
Lakini mdogo wangu, mbona nielewi jamani? Kila kitu nachokifanya nielewi.
Umelegeza mtumbo tu. Sasa umelizika. Yaani kazi zinakuja mpaka hapa nyumbani. Alafu unadanganya. Eti wadai mikopo akina Muha amekuja. Wewe ndio unalipa madeni mundani kila siku. Katika siku umeniuzi. Yaani leo mke wangu umeniuzi kweli kweli. Yaani watu wanaletea kazi mpaka nyumbani, wewe unawafukuza. Na unaelewa fika hali yetu ya humu ndani ikoje? Wewe.
Unajua unanipigia makelele? Kama unataka ndimu sema nikupe. Yaani mimi sitaki kelele. Mwanangu hapa katulia tuli. Umerudi sasa unaanza kelele. Ili amke ekaeka nianze nawe mimi, si ndio? Hivi mbona hutaki niishi kwa amani wewe baba? Wewe.
Lakini mke wangu, unachokifanya sio sahihi. Kazi zinapokuja hapa nyumbani mke wangu, yapaswa uniambie. Kipato unachokipata mimi, basi jua ndo faida yako wewe mke wangu. Sasa mimi nisipotoka mke wangu, natambua hichi chakula kilichokopo ndani kitaisha. Haya, ona sasa nimekutana na Soni huko. Ananitambia na hela ko, kazi yenyewe kumbe ilikuwa ya muda mchache sana. Kwa nini lakini mke wangu, kwa nini?
Alafu wewe jiangalie wewe. Umeona hichi kisu? Nitapulula ya masikio yote ili unisikie vizuri. Sijui umenisikia?
Yaani kama ni mimba, watu wanasemaga ikifikaga miezi 8 7 inakuwaga ni wakorofi korofi sana hawa watoto. Basi mke wangu huyo mtoto kanizidi. Hiyo mimba kiboko.
Ondoka. Ondoka. Unanitia chefu mimi hapa.
Na mke wangu bwana umezidi bwana. Yaani natamani nikupige ila ndio hivyo tunakuelewa imani.
Upepo. Upepo.
Bwana ushaanza kelele.
Kwa unakuja uji. Uje. Sasa ngoja nije kung'oa masikio.
Pole sana kwa kitu kilichomkuta mdogo wako, lakini kuna wakati unapaswa kuukubali ukweli mchungu. Tambua maji yakimwagika hayawezi kuzoleka.
Hivi unadhani hiyo pole yako mimi inanisaidia nini? Kumbuka nimempoteza mdogo wangu wa pekee. Nisikilize. Nilichokipanga lazima nikimalize. Anayeua kwa upanga lazima auawe kwa upanga. Nyie si mnajifanya wajanja kwenye kijiji hiki? Sasa subiri.
Sijaja kwa ubaya, nimekuja kukusihi. Hicho kitu unachokifikiria ukiache.
Mimi ni mtoto wa ajabu, kwa nini dunia hainipendi? Macho yangu yamejaa
Siwezi kukubali. Lazima tawanyonga nyie watoto.
Mimi ni mtoto wa ajabu, nimekosea nini dunia?
Sasa mke wangu, ndo natoka hivi tena.
Sawa mume wangu, ila mimi naomba nikuombe kitu. Naomba ukaniletee basi yule rafiki yako nimemiss ili nishinde naye.
Umekucha. Maana bila kujitibua wewe ulizikagi. Naona mwili unakuwashawasha. Maana bila kukutia mikonzi ndani, bila kukufunda vizuri, naona ujisikii raha. Ah. Kwa unaona leo umelificha moyoni, umeamua kulilopoka. Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka huku nyuma kuna kidume kinaingia, si ndio? Kwa hiyo mimi nisiende kwenye mizunguko yangu nikakutafuta mwanaume mwenzangu aje kukuchekesha wewe. Hivi una akili kweli wewe? Au mtumbo ndo unakupelekesha? Nitakutia mikonzi, yani nitakutia mikonzi hilo tumbo lifufutuke hilo.
Sasa mimi kuna kosa gani hapa nilolifanya? Yule nikikaa naye mimi ananichekesha, ndio maana nampenda.
Wewe. Wewe. Huo mdomo utakuponza huo. Naona mundani heshima ishatoweka sasa kwangu, imekimbilia kwa uyoko, si ndio? Yaani hata kama ni mimba, unatakiwa uwe na heshima basi.
Jitambue kama mimi ni nani kwako.
Basi kama hutaki kuniletea huyo mtu, miguu yako miguu yangu huko unapoenda twende wote.
Unataka ukafie huko, si ndio? Usininovulie hapa. Nitakuchukulia roba la kilo 100 nikakutupe mtoni wewe. Kukaa na kiangaanga rohoni mimi sitaki. Wewe
Bwana, kelele nyingi za nini? Wewe twende. Wewe si hutaki kuniletea huyo mtu.
mke wangu, acha nikakuletee huyo mtu. Tena nakuahidi nitastopisha kazi zangu zote mpaka nimpate huyo mtu nikuletee. Unasikia? Mwanangu bye.
Sasa ukienda huko afu ukinidanganya, yaani nakuja na kusaka kwa mpaka nakupata. Na tunashinda wote hapo unapoenda.
Nimeamini kila jambo ambalo lipo kwenye nafsi ni mzigo. Nimeshindwa kutunza siri hii, na siri hii imekuwa ikinitesa sana. Nimekuja kwako kuweza kupata ridhaa, walau nimwambie mke wangu na mama yangu, ili niweze kurudisha furaha kwenye familia yangu.
Kama wewe umeshindwa kuitunza siri hii, unaamini wao wataweza kuitunza?
Ndiyo naamini.
Nacheka mbele za watu.
Kwa nini unaamini wao wakati wao wameshindwa? Sikia wewe, hii siri utabaki nayo wewe na ujifunze kusahau yaliyopita.
Naomba,
Ondoka.
naomba,
Ondoka.
lakini nipo chini ya miguu yako. Siri inanitesa sana.
Nimekwambia ondoka. Au nielewe? Ondoka.
Mimi ni mtoto wa ajabu, kwa nini dunia imipendi?
Kijiji chote kimenitenga, ila wewe unafaa kuwa rafiki yangu kwa sababu unajua huwezi kunikosea, na nakuahidi nitakuwa rafiki bora kwako. Eti Meli.
Edu, naomba uniambie kuna kitu gani kilichojificha hapa katikati yenu, kati yako wewe na mke wangu? Maana haiwezekani tu alivyoamka tu neno la kwanza kulitaja ni jina lako. Kuna kitu gani kilichojificha hapa?
Sasa wewe unakuja nyumbani kwangu unatoa hea hea tu, unanikurupusha kurupusha. Wewe sikiza bwana. Mimi hapa nipo nyumbani eti. Unavyonibeba beba kama hivi unajua unanikosea eti. Au unaweza kuniambia habari za mke wako sina namna gani na usije ukarudia kufanya ulichokifanya siku ya leo. Mimi sijakipenda ujue.
Wewe bwana, hatuko sokoni hapa kuuza nguo. Naomba uniambie kuna kitu gani kilichojificha hapa? Maana naona sielewelewi tu.
Sasa ndio kitu cha kushangaa hicho. Kwani wewe hujui kama mimi Blandi? Mke wako ananitaja kwa sababu mimi ni mtu mashuhuri. Mimi sio mke wako tu. Mimi watu kibao tu wanalia Edu, nikipita Edu, nikipita Edu, Edu. Kwa mke wako yule pale inawezekana anitaka, sema hawezi kunipata. Tena hawezi kunipata kweli, sio kama anadanganya. Hawezi kunipata kwa sababu mimi watu ambao wananitaka mimi ni watu wenyewe. Sasa mimi yule atanipa nini yule pale? Wote wewe na mke wako wote ni choka mbaya. Unataka mtu kama mimi, mtu maarufu kijijini hapa, mtanipa nini? Mke wako anataka mimi. Na ile swala usije tena ukaniambia mimi. Kaa na mke wako mwambie, muulize tu akwambie kama ananitaka, aweke hela. Sio kuja kunipelekesha pelekesha tu mara si mke wangu, si mke wangu. Wewe tena ukome na ukome na ukome kuja kunipigisha makelele nyumbani kwangu hapa. Shenzini.
Nisikize bro. Hivi unajua maumivu ya mke wewe? Alafu unaongea tu labda inawezekana kirahisi rahisi tu. Wewe. Sasa nisikize vizuri. Kama nitakuja kugundua kati yako wewe na mke wangu kuna kitu kinachoendelea, Edu, tutaonana habaya.
Sikia. Una kitu kingine ulichoniitia au ndo ujinga ujinga unaoniambia saizi hapa? Basi niondoke zangu tu niingie ndani.
Naomba tu kitu kimoja unisaidie. Mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tuongozane Nikupeleke nyumbani ili mke wangu akakuone.
Edu, nataka si namna gani uende nyumbani mke wako wewe, mimi siwezi kaondoka hapa bure. Umeona? Weka hela twende tukamwangalie mke wako. Wewe mimi sifanyi kazi za bure bwana. Kama una hela, nikae zangu nikatulie. Mtoka lini mtu maarufu kama mimi nikafanya kazi za kuitwa itwa tu kama nini? Mimi sifanyi kazi za ubwabwa. Vipi? Liangalie usichokijua mimi hapa ni kama dawa tu. Wagonjwa wakiniona wanapona. Kwa weka hela, weka mpunga, tuondoke. Mimi nikifika pale, mke wako atakukubali mwanangu. Naona umefanya kitu cha maana. Lakini kama umekuja na maneno matupu, usisumbue.
Tutapitia kwa wakala hapa, nitakutolea, tutakuwa tunaenda nyumbani.
Unataka kunitapeli? Unataka kunitapeli eh? Twende kwa wakala nini? Hamna cha wakala, hamna cha nini. Weka hela mimi niondoke. Kama una hela.
Yaani kama hii mimba tumeichangia. Mama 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 mama. Ila subiri.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje? Maana kipindi umeondoka hapa, uliniambia kwamba ukirudi utaniambia kila kitu. Lakini nashangaa umerudi unaanza kunipigisha stori zako nyingine ambazo sizielewi. Naomba uniambie ukweli.
Hivi mke wangu, hamna mambo mengine ya kuweza kuongea? Kila siku jambo hilo hilo tu. Mimi sijawahi kuona hata siku moja ukaniambia kwamba mume wangu nahitaji hata mtoto. Kila siku story hizo hizo. Mbona nichosha unajua?
Sawa. Kama hutaki kuniambia, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa. Ni heri niondoke zangu.
Wewe, hebu nisikilize kwa makini. Mimi ni mume wako. Nimeenda nyumbani kwenu kutoa mahali zote. Utaishi hapa kwa kufuata mamlaka yangu. Unaongea ujinga gani huo? Tena naomba nisikilize kwa makini. Nimefunga mjadala kuhusu hilo swala. Sitaki tena kusikia. Si umenielewa?
Sawa. Tutaishi kama unavyotaka wewe. Siri yangu itabaki kuwa yangu na siri yako itabaki kuwa yako.
Leisam, we Leisam. Leisam, tangia asubuhi haukuwepo hapa nyumbani. Ulienda wapi? Au unaendelea na ule mchezo wako wa kuwa watu wasiokuwa na hatia?
Dada nawe umeishi kwa kukariri. Mimi nilienda kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Na wewe kwenye kijiji hichi una rafiki?
Ndiyo ninaye. Kama shetani ana rafiki, mimi nani nikose rafiki?
Leo umenifurahisha mdogo wangu. Natamani uwe na marafiki wengi kuliko maadui. Nenda ndani utakuta ugali. Nimekuachia mdogo wangu. Mdogo wangu leo na akili, amenifurahisha sana.
Yuko wapi?
Wewe bwana naye usinichanganye bwana, umesikia? Hilo jitu lako linivuruge, kazi zangu zinivuruge. Yaani ni bora hata ningeenda kwenye kazi kidogo ningerudi na faida nyumbani. Sasa ndo nini vimerudi mikono mitupu? Wewe linataka 50,000, mimi 50,000 nitolee wapi? Sasa nafanya kazi ya poti au?
Wewe hujaenda kumtafuta, unanidanganya tu hapo. Sasa sikia, kama hujaenda kumtafuta wewe leo kazini uendi, utanichekesha wewe.
Kumekucha. Sasa nisipoenda kazini mke wangu utakula nini? Maana hilo toto tumboni linakula hilo, sio limelisi kwa nani? Sio kwa babu yake, sio kwa mama yangu mimi. Yaani linakula hatari. Unanitibua wewe. Naamini uko kazini mke wangu nitapata hela, afu nitapitia ile blani nitaenda kuingizia ile katuni ile Tom and Jerry wale. Watakuja kukuchekesha. Afu mdau mimi nakushikia feni mke wangu inakwepeli usipate pressure. Si unajua mimi ninavyokupenda my dear.
Umesikia na shida ya Tom and Jerry? Nakuuliza wewe. Sasa sikia hapa. Wewe leo kazini uendi, uendi sehemu yoyote. Kama kule umefeli, umejua labda ukija kunidanganya mimi utapata faida. Baba hakuna faida. Ingia ndani ukanichekeshe.
Mke wangu lakini unanionea jamani.
Nenda.
Ehe, imani shimwe.
Ndugu yangu, kwanza ni bora tumekutana, kwa sababu mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ulikuwa kwenye hatua moja mbaya sana. Nilishindwa kuelewa. Kwa ninavyojua mimi wewe unazungumza na unaweza kumjibu mtu kila anachokuuliza, lakini bwana wewe siku ile ulikuwa hunijibu chochote. Mimi nataka tu kujua siku ile ulikutwa na nini ndugu yangu?
Kwenye hii dunia kuna vitu unapaswa kuvisimulia na vingine hupaswi kuvisimulia kabisa yani. Kwa sababu ukisimulia vitu vingine unapoteza kabisa.
Sasa Kasanga, hapo utakuwa unakosea. Ndugu wanaopendana wanajaliana kwenye shida na kwenye raha. Ndio maana siku ile mimi nilivyokutana na wewe nilitoka moja kwa moja kwenda kwa mke wako kumpa taarifa zako. Ni kwa sababu najali udugu wetu. Kwa hiyo kusimama hapa na kutaka kujua nini kilikukuta bado ni haki yangu kama ndugu yako. Bwana, niambie kuna shida gani inayoendelea kwenye maisha yako?
Unapaswa kujua, lakini kuna baadhi ya mambo yangu haustahili kuyajua kabisa yani. Wewe cha msingi mimi ndugu yako sasa naongea, endelea kushukuru Mungu. Nipo sawa tu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kweli kuna siri ambazo sitaki kuzijua, lakini kama kuna kitu cha kukushauri huenda ningekushauri. Mimi nadhani kama kuna shida au kama kuna kitu kilitokea ungeniambia tu, kwa sababu hata hivyo nimekutafuta sana. Yaani nimeenda kwako sikukuti, nikienda kijiweni haupo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuniambia, niambie. Kama ni hatari na mimi nijue namna ya kufanya.
Nengu pulike. Basi ngoja mimi niwahi kwanza nyumbani bwana.
Mbese mbese mbese. Sawa, lakini mimi ninachokijua siku zote mficha malazi kifo umuumbua. Kama umeshindwa kunieleza leo, sawa.
Wewe mwanangu unampeleka wapi?
Huyu ni rafiki yangu, naenda naye nyumbani kucheza.
Mimi nakujua, nipe mwanangu. Nipe mwanangu. Nipe mwanangu. Mwanangu. Mwanangu mimi. Nipe mwanangu. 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 Kaka aliniambia mimi nisimwache mtoto peke yake. Mungu wangu, naomba niletee mwanangu. Mwanangu nye mmoja nimemlea kwa tabu. Kaka aliniambia ningemsikiliza yote yasingetokea. Naomba mwanangu, jamani, nimekukosea nini mimi? Mtoto wangu nye mmoja tu. Mwanangu mimi jamani, Mungu wangu.
Ooh, yeah. Nilikuta nikikuwaza kila.